Habari ni gani? Karibu sana katika kipindi chetu pendwa na siku ya leo tumepata bahati ya kuwepo mezani kwetu. Unataka kujua nipo na kina nani siku ya leo? Usiondoke, kaa hapo hapo ulipo. Nikukumbushe tu kusubscribe, kulike na kushare. Karibu sana mezani kwetu. Karibuni sana wageni.
Connection TV, the house of details and fact news.
Bana, nikuambie tu kwamba leo niko na KNB. Unataka kujua KNB ni nini au ni nani na inahusu nini au wanahusu nini? Kaa hapo hapo ulipo, usiondoke popote, stay tuned. Nataka mtuambie kidogo kuhusu KNB. KNB inahusu nini na kwa nini KNB?
Kwanza kabisa nipende kujitambulisha kabla ili tuweze kukufafanulia hiyo KNB. Kwa majina naitwa Mr. William Kisena. Niko na mwenzangu hapa tumeambatana naye mtaalamu, tapenda ajitambulishe majina lake, lakini pia
Kwa majina mimi naitwa Branson au unaweza ukaniita Brydon. Natokea Connection Company na kwa deal na mambo mbalimbali kama software designing na cyber security.
Nataka mtuambie kidogo kuhusu KNB. KNB inahusu nini na kwa nini KNB?
Okay, tukizungumzia KNB hii ni kama taasisi tuseme, lakini taasisi hii tulikaa chini tuka organize tukasema kwamba kwani tusiwe na kitu kimoja alafu tu organize tutengeneze project ambazo ni kubwa zinadili na mambo ya teknolojia. Kwa hiyo hii KNB ni Kisena and Bryson, ndio maana ile ya KNB kwamba ni Kisena and Bryson, hiyo ndio maana kubwa. Hii KNB ni taasisi ambayo tunadili na masuala ya software pamoja na electronics. Kwa project zote za software na electronics tunadili nazo sisi.
Mmetupa maana fupi lakini yenye nguvu, imejieleza vya kutosha kabisa. Kitu ambacho mimi natamani kujua kwenu, Kisena, na kufahamu kama mtu ambaye unauelewa wa juu sana wa teknolojia. Vile vile kwa mtoto Bryson ambaye amekuwa ni mwanafunzi wako kwa kipindi kirefu. Kwa nini umeamua kuungana na mwanafunzi wako kutengeneza combination hii yenye nguvu na sio mtu mwingine yoyote ambaye ni mwalimu wa teknolojia kama wewe?
Niliona kwa sababu gani niseme, nikueleze kwa kina au tukueleze kwa kina. Ipo hivi, siku zote ukishakuwa na mwanafunzi ambaye unamtrain atakuwa tayari anauelewa uzoefu, ambapo inakuwa rahisi kwako wewe mwalimu kumtumia tena wewe ili aweze kufanya vitu vingine ambapo wewe unakuwa hauna muda, yeye anaviendeleza. Ndio maana ya mimi kusema niungane naye tutengeneze KNB. Ndio hiyo ambayo unaiona KNB Connection Tech.
Vile vile kwa upande wa Bryson napenda kujua, kwa sababu mara nyingi mwalimu kazi yake ni kukufundisha tu, baada ya hapo anakuwa amemaliza jukumu lake. Lakini upande wako imekuwa ni tofauti. Unajisikia vipi baada ya kufundishwa na mwalimu huyo huyo akakuita akakuonyesha fursa na umeungana naye kutengeneza kitu kikubwa kama hichi?
Kwangu mimi najisikia vizuri kwa sababu mwalimu wangu Kisena amenifundisha tangia muda, tangia kwa mdogo. Kwa hiyo mimi najivunia sana kwa sababu amekaa na mimi muda, nimemzoea kuliko walimu wengine wanaokuja hapa wanakuja wanaondoka. Kwa hiyo mimi hapa namshukuru sana kwa sababu amefundisha mambo mengi sana, software, kanifundisha kompyuta na vitu vingine vya cyber security.
Kwa kutunufaisha mimi pamoja na watazamaji wanaowatazama sasa hivi, tunataka mtuambie baadhi ya mifumo ambayo mmekuwa mkiisuka kwenye muunganiko wenu huu wa KNB.
Project yetu ni kama vile sensor taa, traffic light na tunatengeneza website, na kuna chingine ambacho ni kipya ambacho tumekianzisha mimi hapa na mwalimu wangu ambao kinaitwa Jiko Janja, ambayo inasaidia jamii ya hapa. Jiko Janja lenyewe inakuwa halitumii umeme na wala sola kwa sababu inakuwa ina depend na energy yake.
Nipende kuongezea hapo kwenye Jiko Janja alilozungumza Engineer Bryson. Jiko Janja hii ni bidhaa mpya kabisa katika ulimwengu wa dunia tuliopo sasa hivi, ukilinganisha na kwamba ni bidhaa ambayo inajitegemea kama alivyotaja amezungumza. Bidhaa hii haitumii umeme huu wa tunasema umeme wa TANESCO, hata umeme wa sola pia. Lina umeme wake ambao linajizalisha lenyewe.
Yaani lina uwezo wa kujimudu, ni renewable energy. Ndio. Kwa hiyo halifanyi uchafuzi wa mazingira na pia halimsumbui mtu kuhamishahamisha. Yeye kazi yake ni kufanya malipo, kwa sababu tumetengenezea mfumo ambao tunalimonta kwamba likisha jizima anatakiwa afanye malipo. Lakini mbali na hapo, kuhusiana na swali lako ambao umezungumza kwamba tuna mawazo gani kuhusiana na Tanzania, sisi
Kwanza hili jiko janja litawakomboa vipi watu wa jikoni? Unatupa matumaini gani sisi watu wa
litakomboa kwa asilimia kubwa, hasa vijijini na hata watu wengi hata mijini pia. Kwa sababu gani? Kwa sababu jiko janja hili tunaweka bei ndogo ambayo ni rafiki sana, ambayo ukilinganisha na gesi na majiko mengine yale ya kulipia yale yanayotumia umeme, yani inakuwa ni tofauti kidogo, kwamba hili yeye mtu ni kupika tu na analipa kiasi kidogo sana. Kwa mfano imagine kwamba tunakuwekea shilingi 200 unalipia kwa siku kupika. Wewe utapika nyumbani, utapika maharage, utapika mboga, shilingi 200 kweli unapika chakula, tumekurahisishia. Kwa hiyo hiyo tumerahisisha kwamba bei yake ni chini, lakini pia kulinganisha na mazingira, linaepusha uchafuzi wa mazingira. Kingine, halitumii umeme wa mtu katika nyumba. Kwa hiyo uniti zako zitabaki kule kule, lenyewe ndio umeme wake ambayo ni radio frequency, unajiendesha wenyewe. Ndio.
Maono yenu ni yapi? Mnataka kuitoa wapi teknolojia ya Tanzania kuanzia hapa ilipo na kuipeleka wapi? Yaani ni wapi mnapaona kwenye maono yenu nyie ya kila siku?
Sisi tunapendezwa zaidi kutoka hapa tulipo tufikishe teknolojia wafikie Watanzania wengi, na si tu kuwafikia waitumie, bali pia vijana wa Kitanzania wengi, endapo serikali itashikana na sisi mkono kutusaidia, kutuona sisi ni vijana wa Kitanzania, tuna uzalendo na taifa letu, tuko tayari kuungana na wengine ili tushirikiane kufanya ule umoja wa kuzalisha, ili hizi bidhaa zitembee kwa kasi zaidi kwenye taifa la Tanzania na hata nje ya Tanzania, ili kuleta mapato au uchumi kwenye taifa letu, hasa TRA, kuwaletea mapato makubwa kupitia huduma ya jiko janja hii. Ndio. Sisi sapoti kubwa tunahitaji kwa jamii pamoja na serikali. Jamii cha kwanza wapokee kwa moyo mmoja bidhaa, waamini kwamba bidhaa nzuri sana ambayo haina madhara kabisa. Lakini cha pili, upande wa serikali tunaomba pia serikali tusapoti, kwa sababu tunaamini serikali ndio inashika mamlaka kwa kila kitengo katika taifa na kila sehemu. Kwa hiyo sapoti kubwa tunaiomba kwa serikali kwamba watushike mkono hasa katika kuingizwa kwa material, kwa sababu material mengi tunategemea yanatoka China. Mfano hizo microchip, material kama transistor, resistor, zile zinaitwa plain body, zile plain body zinakuwa haziko printed, kwa sababu kuprint tunafanya sisi wenyewe process. Kuprint tunafanya wenyewe process kupitia kompyuta, tunafanya kila kitu. Ndio. Kwa support kubwa ya serikali tunaomba katika mifumo ya uingizaji wa material kutoka nje ya nchi, lakini pia katika kodi watu waangalie. Kodi ni sharti tulipe kodi, kwa sababu bila kodi hatuwezi kuendesha nchi. Kwa hiyo sharti tutoe kodi, tulipe kodi, ila angalau watu waangalie kwenye namna ya kutusupport kwamba tutoe kiwango fulani kwa kuwa tunaanza, ili kila Mtanzania afikiwe na bidhaa hii. Lakini ikiwapendeza zaidi hata katika mifumo ya kifedha, wakipendezwa wanaweza wakatusapoti ili tuongeze kasi zaidi ya uzalishaji na vijana wengi kutuunganisha nao, kutupatia vijana wa Kitanzania ili tuungane kufanya hii project iwe kubwa ya kitaifa, na hata mataifa mengine ya China, USA na wengine iwashangaze zaidi, washangae Tanzania imefanya project ya renewable energy ya jiko janja iwe ya kwanza kutoka Tanzania. Ndio.
Bwana, kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini usikose kuendelea kutazama vipindi vyetu hiki, lakini na vingine na vingine na vingine, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo tunakufungulia upande mwingine wa dunia ambao huwezi kuona pengine popote isipokuwa hapa. Nikukumbushe tu, if you wanna call my name, call me Chabi. Mimi nafurahi kuwa na KNB leo hapa mezani kwetu. Mpaka wakati mwingine, chao, kwaheri.
Connection TV, the house of details and fact news.